Historia ya miaka mingi iliyopita inashuhudia kuwa Wachaga ni kundi kubwa la watu ambao walikuwa wakiongea Kibantu kama asili ya Mwafrika, lakini likiwa ni kabila namba 3 kwa ukubwa Tanganyika. Asili ya kabila hili la Wachaga inasema ni jamii ya watu ambao wametoka sehemu tofauti tofauti hapa Afrika, waliochanganyikana na kuanzisha makazi yao kuzunguka safu za mlima Kilimanjaro, mlima Meru pamoja mkoa jirani wa Moshi. Pia kwa miaka hiyo ni kabila lililokuwa nambari 1 kwa utajiri, huku siri ya utajiri wao ilitokana na hali ya hewa ambayo iliwaruhusu kufanya aina mbalimbali za kilimo. Ndo maana Wachaga ni maarufu sana kwa kuzalisha ndizi, kahawa aina ya Arabika, viazi vikuu kama soho, magimbi, viazi vitamu na nduhu. Pia ni wakulima wa mboga mboga na mazao mbalimbali ya kibiashara na chakula kama mahindi, maharage, soya na mazao mengi pamoja na kahawa. Pia walitumia aina tofauti tofauti za kilimo kama kilimo cha umwagiliaji, kilimo kilichohusisha mbolea ya samadi, yaani mbolea ya asili iliyotokana na kinyesi cha wanyama kama ng'ombe, mbuzi, kondoo na mifugo ile ya nyumbani toka miaka 1000 iliyopita. Jambo hili liliwafaidisha sana kiuchumi Wachaga wengi. Lakini pia kabila hili la Wachaga lilitawaliwa na dini ya Kikristo, sababu ndo kabila namba 1 ambalo liliishi na wamishonari kwa muda mrefu sana, huku wakipatiwa huduma za kielimu, afya pamoja na dini kama Wakristo. Kutokana na kabila hili la Wachaga kuwa ni watu ambao wametokea sehemu tofauti tofauti na kuanzisha makazi yao katika safu za milima ya Kilimanjaro karne ya 11, lugha hii ya Kichaga imekuwa na mchanganyiko wa lugha mbalimbali kama lugha ya Wakamba inayozungumzwa na watu wa kusini mwa Kenya na lugha nyingine zinazozungumzwa Afrika Mashariki kama Taita na Pomoko. Wachaga kiasili waligawanyika katika falme za kichifu ambazo zilipewa majina kama Pare, Taveta na Taita, huku mifumo yao ya urithishaji ikifata mifumo ya upande wa kina baba, wakiendelea na shughuli za kilimo ambacho kilihusisha uzalishaji wa kahawa aina ya Arabika na kusafirishwa katika masoko makubwa ya Amerika pamoja na Ulaya. Ndo maana Mchaga na biashara ni kama kucha na kidole. Pia kwa takwimu za Wajerumani karne ya 20, makazi ya Wachaga Kilimanjaro kadiriwa kuwa takribani 28,000, huku sensa ya mwaka 1988 idadi ya Wachaga ilikuwa ni 744,271, huku ikisadikika ongezeko lao kuwa kubwa karne ya 20. Kabla ya Wajerumani kuvamia Tanganyika, baadhi ya falme nyingi za kichifu za kabila za Wachaga waliwakaribisha wamishonari, wasafiri, wawakilishi wa wakoloni na wafanyabiashara wa wakoloni kwa kuwasaidia kuwapatia huduma za makazi, na baadhi ya machifu wa Kichaga waliingia mikataba na Wajerumani pamoja na Waingereza na kuwakaribisha miaka ya 1880. Ndo maana Rais Mwalimu Julius Kambarage Nyerere hakutoa ruhusa ya kabila hili la Wachaga kushiriki katika nafasi za uongozi wa juu, hasa ule uongozi wa urais au umakamu na uwaziri, sababu ya usaliti uliofanywa na machifu wa Kichaga miaka 1880, na akasema kuwa wanaweza kuuza nchi kwa mikataba ya ulaghai kwa tamaa ya fedha. Hapo ndipo sifa mbaya ya Wachaga ikasambaa na kuonekana kama ni watu wanaoangalia fedha kuliko utu, ingawa kwa sasa kila mtu anazipenda. Wachaga wengi walitumika na Wajerumani na Waingereza kuwa kama maakida ambao watasimamia shughuli za ndani ya makoloni na kukusanya fedha. Ndipo tabia ya Wachaga ikazidi kujengeka ya kupenda kufanya kazi na kupata fedha. Ndo maana Wachaga wanafanikiwa sana kwa sababu ipo asili ya elimu ambayo waliipata kutoka kwa wakoloni toka enzi na enzi. Ndo maana kuna msemo unaosema kwamba Chaga na pesa havitengani, ni kama sikio na kichwa. Huku kabila hili la Wachaga likiendelea kusifika kwamba Jamii ya watu wake kuishi na watu tofauti tofauti, huku wakitumia fursa hizo za kuishi na watu tofauti tofauti kwa kuanzisha biashara na kuwa na ofisi zenye maslahi tofauti tofauti. Ndo maana Wachaga wanaonekana kama ni watu wanaopenda sana pesa, lakini kiuhalisia kila mtu anapenda, kwani hata shughuli ambazo zinafanyika ni kwa ajili ya kupata fedha. Wachaga ni watu ambao wanaendelea kusifika kwa kuwa na IQ kubwa, yaani uwezo mkubwa wa kufikiri na kiakili, kwani zaidi ya 89% ya Wachaga wengi ni wasomi. Pia ni watu wasiopenda kukaa sehemu moja. Hii ni kwa sababu ya kutafakari sana mbinu za kufanikiwa katika maisha. Ndo maana Wachaga wengi zaidi ya 76% wanamiliki ofisi zao wenyewe, hasa maduka ya vitu mbalimbali. Na kama ukifuatilia mikoa yote ya Tanzania pamoja na visiwani, huwezi kumkosa Mchaga akipambana na fursa, kwani Wachaga wengi ni watu wasiopenda kukaa bila kufanya kazi, hivyo hutafuta sehemu zenye fursa ili wafanye kazi na kujipatia kipato ambacho kitasaidia familia zao na kujiinua katika maisha yao. Ndo maana Wachaga wengi muda mrefu hawakai makwao. Mara nyingi nyumbani kwao hutembelea kwa misimu, hasa misimu ya sikukuu, sherehe na nyakati za matatizo kama misiba, kuuguza, kutatua migogoro ya kifamilia na mambo ya kimila. Kabila hili la Wachaga husifika kwa kupika vyakula vya aina mbalimbali, hasa vile vyakula vya kiasili bila kukosea mara kwa mara. Hata utafiti unaonyesha kwamba hoteli kubwa nyingi, hasa zile wanazofikia wageni kutoka nje, wapo wapishi wengi wa Kichaga wakiwa na mchanganyiko wa kiume kwa wa kike. Sifa kubwa ambayo Wachaga wanayo ni kuwa wapole, wakarimu, lakini pia hawapendi ugomvi na shari na mtu yeyote. Ndo maana Wachaga wengi wanaishi na watu tofauti tofauti huku wakitaniana utani ambao hauhusishi ukorofi wa aina yoyote ile. Lakini yote kwa yote, Wachaga ni watu ambao wanaheshimu mila na desturi zao, hata kama wanaishi maisha ya kifahari huko nje. Wakiwa makwao wataheshimu miiko na mila na desturi ambazo ziliachwa na mababu na mababu. Moja ya desturi kubwa ni kula vyakula vya kiasili kama kiburu, kitawa, ndoli, mlaso na vyakula vingi vya mchemsho vyenye mchanganyiko wa magadi. Ndo maana Wachaga wengi wana asili ya meno yaliyoungua. Hii inatokana na utumiaji mwingi wa magadi katika vyakula vyao vya asili. Na hiyo ndiyo historia fupi ya kabila hili la Wachaga. Asante kwa kuwa nami. Nikukumbushe kubinya subscribe button chini ya video yako, mkono wa kulia, maandishi mekundu utayabinya mara moja, kisha itatokea kengele napo utaibinya mara moja, ili uwe unapata makala hizi pindi tunapoziachia hewani. Asante na nikwambie bye bye.
Two Bosei sitting down to dinner. When modern meets ancient, eh?
I think the couscous is...
Oh, moyo wangu wote nilikupa, na shangaa mimi narudi home umepita. Bora ungesema kulizika kuliko maumivu ulioniachia. Moyo wangu dama utakusamehe na machungu zaidi bifo kukunamwe. Uwepo wako ulisibu shida, malazi na mateso niandama. Kuondoka kwako kulifanya tuselewane mpaka siku ya kiyama. Ukaona uende kuvumilia shida umeshindwa. Ukaona uende kuvumilia shida umeshindwa. Umeniacha peke yangu, ninalia na machozi, nateseka mwili wote, hakuna raha, shida na mateso kila siku, moyo wangu unauma, penzi
Why, mpenzi, why?
Kama Kosa ungesema, pengine ningebadili mwenendo wa maisha kuliko kunivisha hilo boya katikati ya bahari, then unanitosa. Come back baby, naumia, naumia. Oh. Uwepo wako ulijibu shida, malazi na mateso niandama. Kuondoka kwako kulifanya tuselewane mpaka siku ya Kiyama. Ukaona uende kuvumilia shida, umeshindwa. Ukaona uende kuvumilia shida, umeshindwa. Uwepo wako amani kwangu, umeenda mbali, shida kila siku, kuna kulala kwangu, maumivu zaidi ya mkuki moyoni. Why, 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 why? Why, why? Mpenzi we, mpenzi we, mpenzi we, umeniacha peke yangu, mimi nalia na moyo wangu.
Sound check, nene, sound check.